بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ عبد الغني ابن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه عمدة الأحكام، كتاب الصيام، قال: عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل من هاهنا وأدبر النهار من هاهنا فقد أفطر الصائم. Hadithi hizi mbili masala yanayofungamana na ta'jilu alfitr, masala ya kufungua. Hadithi ya kwanza ya Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yazalu an-nasu bi khair, la yazalu an-nasu bi khair, umma huu na watu watabaki kwenye khairi, ma ajjalu al-fitra, ikiwa watafanya haraka kwenye kufungua, ikiwa wataharakisha kwenye kufungua saumu zao. Na alkhairiyya hapa imma bi'tibar khairiyati tamassuki bisunnah, yani ukhairi wa kufungamana na sunna. Khairi yani umma utabaki kwenye khairi, yani utabaki uko kwenye sunna ikiwa watafanya haraka kufungua. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea hii khairia, na hii ni katika nubua zake sallallahu alayhi wasallam, utabiri wake na dalili ya utume wake. Yani kwa sababu sahihi imekuwa ni katika shiar ya ahli albid'a kuchelewesha kufungua kama Rafidha, Mashia, wao hawavunji saumu zao mpaka nyota zitokeze. Sasa ikawa ni kheri kubaki kwenye sunna, na watu umma utabaki kwenye kheri ukishikamana na sunna hii, yani kwa kuwa takuwa wamekhalifu bid'a na uzushi uliofanywa na baadhi ya tawaif. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukisema kwa wajihi hii ni katika utabiri wake kwamba wakati huo watu wakiuzusha, basi kubaki kwenye hii sunna ni bora kuliko kufanya bid'a. Ni katika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia imethibiti hadith kwenye Sunan at-Tirmidhi, wa in kana fi isnadihi shay, hadithi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, hadith tawil. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja mambo ambayo hajatokea wakati wake, akasema katika mambo khisal zile 15, akasema wala'nu hadhihi al-ummati awwalaha, wala'nu hadhihi al-ummati awwalaha, na umma huu utakuwa walani wa mwanzo wao, yani kutatokea kipote walani wa mwanzo wao. Na la shaka dhaharat hadhihi at-taifa al-la'ina al-mal'una, imma kafira au majnuna, yani hiki kipote ambao ni marafidha. Mtume sallam asema itafika wakati wa mwisho, wale wa mwisho walani wa mwanzo, yani watukana masahaba wa Mtume sallam, watukana salaf. Na hii ni katika nubua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi pia kwamba umma ikifikia wakati watu wakhalifu sunna hii ya kufanya haraka kufungua, basi wabaki kwenye jambo la ta'jilu alfitr, la ta'jilu alfitr. Kwa hiyo la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu alfitr. Na pia maana ta'jilu alfitr kama alivyotaja al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, qala la yazalu al-ummatu muntaziman wa hum bi khairin ma damu muhafidhina ala hadhihi as-sunnah, wa idha akharuhu kana dhalika sababan lihalakihim au kana dhalika alamatan ala fasadin yaqa'una fihi. Al-Imam an-Nawawi kwenye sharhi ya al-Imam Muslim kwenye Al-Minhaj asema maana la yazalu an-nasu bi khair, kwamba watu watabaki kwenye khair. Akasema maana yake La yazalu al-umma muntadhiman wa hum bikhair, yani umma utabaki kwenye nidhamu ya sawasawa ya sunna na utakuwa kwenye khairi maadamu watakuwa ni wenye kuhifadhi sunna hii. Wakiacha sunna hii ni alama ya kwamba watapata ufisadi. Kwa hiyo kuacha sunna ni alama za kupata fasad kwenye miji, na hii ni miongoni mwa zile sunna ambazo watu wakiziacha ni alama ya ufisadi itakayopatikana kwenye miji, kama alivyosema al-Imamu An-Nawawi. Kwa la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra, wa zada Abu Daud wa akharu as-suhur, wa hadhihi ziyada la tasih. Hadhihi ziyada la tasih. Tumetaja masala ya as-suhur. Kwa hiyo umma utabaki kwenye khairi ikiwa utabaki kuhifadhi sunna hii ya kufanya haraka kwenye kufungua, yani ma ajjalu alfitra ay aftaru fi awwali waqtihi, ikiwa watafungua mwanzo tu wa wakati jua linapozama. Na alahadith fi ta'jil alfitr mutawatir tawaturan ma'nawiyya, ziko hadithi nyingi sana zilizokuja kwenye mlango huu za kuonesha sunna ya kufanya haraka kufungua, kama alivyonukuu Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala kwamba ni hadith mutawatira, ni hadithi nyingi sana zilizokuja kuelezea sunna ya kufanya haraka kwenye kufungua. Tayib, hadithi ya pili ambayo yafungamana kufanya haraka kufungua ni wakati gani ndio yaitwa haraka? An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwenye hadithi hii, idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shams, au kwenye riwaya nyingine wa ghabat ash-shams, na hizo ni riwaya Sahih Muslim, wa ghabat ash-shams, Bukhari, wa gharabat ash-shams faqad aftara as-saim, basi aliyefunga ashafungua. Hii hadith, idha aqbala al-laylu min hahuna, usiku ukianza kutokeza kwa huku, Mtume akaashiria mashriq, yani idha aqbala al-laylu min hahuna, kwa sababu jua lazama maghrib. Kwa hiyo jua likiwa lazama maghrib, giza laanza kudhihirika mashriq, wazi? Na yani mchana ama, kwa hiyo ukitaka kujua jua ama giza, giza laanza kutoka huku, halianzi kutoka maghrib. Wazi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema idha aqbala al-laylu min hahuna, usiku ukianza kutokeza kuanzia huku, wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukaanza kuondoka kuanzia huku, yani mchana ukaenda huku. Kwenye riwaya imekuja wa gharabat ash-shams, na jua likazama, faqad aftara as-saim, basi hapa aliyefunga ashafungua. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja alama ngapi? Tatu. Ya kwanza iqbalu al-layl, ya pili idbaru an-nahar, ya tatu ghurubu shams. Hiyo iko kwenye riwaya nyingine, hapa hajaitaja al-musannif, lakini pia iko kwenye Sahihain, ghurubu shams au ghiyabu shams, kupotea kwa jua. Na hizi alama tatu yani zina talazum, mutalazima, yani jua likizama ndio usiku watokeza huku na mchana waenda kwa huku. Kwa hizi zote huwa zatokeza kwa wakati mmoja. Sasa hapa kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja alama zote tatu? Maulama waeleza kwenye hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja hizi alama zote tatu kwa sababu huenda mtu mmoja katika hizi kafichika akaona nyingine. Wazi? Mathala mtu yuko chini ya shimo, hawezi kuona jua likizama. Wazi? Lakini aweza kuona nini? Giza. Sasa hii ni alama aweza kuiona mtu ambaye haoni jua kuzama. Wazi? Ama mtu ambaye yuko karibu na jua, akiona jua limezama, mara nyingi ataona zote mbili zilizobakia. Sasa hii ni kwa yule ambaye aweza asione jua limezama, basi akiona giza limeanza kuingia na mchana umeenda, basi hiyo ni alama ya kuwa jua lile limezama, na hapo saim huwa ashafungua. Bimaana faqad aftara saim, manake Ina ihtimali mbili. Faqad aftara as-saim ay yahillu fitruhu, ishakuwa halali kwake kufanya nini? Kufungua. Na maana nyingine pia fuqaha wametaja faqad aftara as-saim ay aftara hukman wa shar'an, yani amefuturu kwa hukumu na kisheria, bimaana saumu ishakwisha. Hata kama hujakula saumu ishafanya nini? Ishakwisha. Sasa ni sunna wewe kufungua, kufanya haraka kufungua. Na hapa kwenye hizi hadithi mbili tutapata masala ya kuzama jua. Na asl tulizungumzia kwenye suhur, masala ya daku, tukasema asl ni baqaul layl, asl ni baqaul layl. Wazi? Asili ni usiku uwe upo, bimaana mtu atakayekula fajar hasikii adhana pale alipo, hana saa, akala akidhania bado usiku upo, kisha akabainikiwa kwamba fajr ilikuwa imeingia, basi huyu saumu yake iko sawa. Wazi? Kwa sababu asili ni usiku upo. Sijui tunafahamiana. Hatuwezi tukasema usiku si usiku paka iyakinike kwamba si usiku. Na masala ya kufungua, asili ni mchana upo, asili ni mchana upo. Kwa hiyo huwezi ukasema jua lishazama paka iyakinike kwamba jua limezama. Wazi? Kwa hiyo hapa masala ni qaida ya kifiqhi, la yazulu au la ashak, al-yaqinu la yazulu bishak, al-yaqinu la yazulu bishak, yakini haiondoki kwa shaka, yakini haiondoki kwa shaka. Yani jambo ukiwa una yakini nalo, yakini ile haiondoki illa biyaqini mithlihi, isipokuwa kwa yakini mfano wake. Wazi? Yani mathalan mtu ametawadha dhuhur, kwa hiyo yakini kwamba ametawadha, ikafika asr akawa hajui, mimi baada pale niliingia choni ama sikuingia, hii ni shak na yakini, lakini alifanya nini? Alitawadha dhuhur, kwa hiyo udhu wake uko. Ile yakini haiwezi ikaondoka mpaka ije yakini mfano wake. Wazi? Na pia mtu akikumbuka mimi niliingia choni lakini akaona shaka, nilitawadha ama sikutawadha, yakini ni kwamba uliingia choni, kwa hiyo kutawadha ni shaka, kwa hiyo yakini ni kwamba huna udhu, kwa sababu al-yaqinu la yazulu illa biyaqinin mithlihi. Wazi? Kwa hiyo ni kaida ya kifiqhi. Kwa hiyo asli kwenye masala ya kufunga, yani suhur, ni baqaul layl, mpaka iyakinike kwamba fajri imefanya nini, imeingia. Na asl kwenye masala ya kufungua ni yaqin kwamba upo mchana, mpaka iyakinike kwamba maghrib imefanya nini, imeingia. Wazi? Kaida muhimu. Ndio maana al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala asema kwenye Sharh Sunna, wal amalu ala hadha, na hayo wameyataja maulama kwenye kutub za sunna. Kwa nini? Kwa sababu kubainisha ni itikadi ya ahli sunna tofauti na marafidha mashia. Akasema wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm, na kutendea kazi hili, kufungua haraka hili ndio walilotendea kazi ahlul ilm. Istahabbu ta'jil al-fitr, ahlul ilm wamependekeza kufanya haraka kufungua, lakini akasema nini? Ba'da tayaquni ghurubi shamsi, baada ya kuyakinika kwamba jua limefanya nini, limezama. Kwa hiyo ikiwa una shaka kwamba jua halijazama, yakini yako ni kwamba mchana upo, huwezi ukaondosha yakini. Kwa nini? Kwa shaka. Kwa hiyo ukila na una shaka, lakini alikuwa mimi naona kambe lizama ama bado, tayari lile, tule, somo yako ni batil, wala hakuna khilaf kwenye hilo. Wazi? Ukiwa una shaka hakuna khilaf, somo yako ni batil. Tayib, masala haya ta'jilu al-fitr, kuna hadith imepokewa kwa sahaba ridwanullahi alaihim, hadithi ya Asma binti Abi Bakr. Isikizeni hadithi vizuri na ifahamike kama ilivyofahamiwa na wema waliotangulia na kama walivyoieleza maulama. Hadithi ahdi sahaba ridwanullahi alaihim, hadithi ya Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anha au radhiyallahu anhuma qalat aftarna ala ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma ghaimin, Tulikula, tulifuturu, tulifungua saumu zetu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauma ghaim, siku ambao kulikuwa kuna kiwingu, yani kuna mvua wingu, jua halionekani, siku wingu kali mpaka tukaona jua limezama. Sema tukafungua, thumma tala'at ash-shamsu, kisha jua hilo, kumbe alikuwa halijazama, ni wingu. Qila li Hisham, hadithi Asma asimamia hapa, Hisham aliyopokea aliulizwa, fa umiru bil qada, je waliamrishwa kulipa? Qala, akasema buddun min qada. Buddun yani buddun min qada, yani istifhamu ni inkari, imefutwa la, yani la budda min alqada, lazima walipe. Almuhim, hapa nifanye tafsil kidogo haya masala. Tumesema yaqin ni kwamba mchana upo paka iyakinike kwamba nini, jua limezama. Kwa lakini hizi hadithi zaonesha kwamba ikiyakinika na mtu akiona kwamba jua lishazama akayakinika, yuwaweza kufungua. Kwa hiyo hapa ni masala ya dhann kwenye kufungua, yani tunazungumzia dhannu rajih, hatuzungumzie dhann bi maana shak, dhannu rajih. Hapa kuna hali mbili, kuna dhannun dhahirun, dhannun dhahir. Mfano mtu yuko mahali hana saa, wazi, hana chochote, hasikii adhana pale karibu, kisha kukawa na wingu, asione jua kama lipo ama jua halipo. Huyu akifungua, wazi, akifungua kwa kudhania kwamba jua lishazama, akaangalia naona saa time tayari, kisha ikayakinika kwamba jua halijazama, huyu ndo atawekwa kama kwenye hii hadithi ya masahaba ridwanullahi alaihim, kwa sababu hali ya masahaba ridwanullahi alaihim ilikuwa wao hawana nini? Hawana saa. Wao walikuwa masaa yao wategemea nini? Jua peke yake. Kwa hiyo jua likipotea kwa mawingu, hii yatatiza hata mwenye kuadhini, wazi. Kwa hiyo hawa wakala masahaba ridwanullahi alaihim. Na je, walifungua ama hawajafungua? Yani walilipa ama hawajalipa? Nitarudi tena kwenye haya masala baada ya muda mchache. Dhanni ya pili ni dhann yuariduhu ghairuhu, dhann lakini kuna kitu kinachoiarid ile dhanna yako. Mathalan mtu ameona kumeingia giza giza, sema jua lishazama bwana, lakini mtu akakwambia lakini jua faili zame na dakika kadhaa. Kwa hiyo una dhann muarad iliyopingwa na jambo lingine, we ukala pamoja kuwa huna yaqeen na mwingine amekuyakinishia kwamba haifai, basi hapo somo yako iko kwenye matatizo. Wazi. Ama pia mfano mwingine, mtu asikie adhana, mathalan adhana tuseme adhiniwa saa 12 na dakika 30 ndio maghribi yaingia, mwadhini asahau adhini na dakika 20, naye waona kabisa kwamba huwa amekosea, afai adhiniwe na dakika 30, na aona jua bado lile halijazama, lakini amesikia adhana akasema mimi nala, mwadhini shauri zake, shauri zako wewe, somo yako ni batil. Ama mwingine akasikia mwadhini wa redioni akafungua kwa mwadhini wa redioni, alafu akasema lakini mimi nasikia adhana. Hapana, iende hivyo, lazima uyakinishe kwamba kweli time imefanya nini, imefika. Kwa ni masala si rahisi, ni masala khatira jiddan. Ndio maana mafuqaha, angalia hii fi'li ya masahaba ridwanullahi alaihim, pamoja kuwa hawana saa, wao wategemea jua, na jua lilipokuwa limepotea wakajitahidi, ni ijtihad, wakakosea kwenye ijtihadi ile. Maulama wamekhtalifiana, zimekuja baadhi ya riwayat kwamba walilipa masahaba ile saumu, walifanya nini? Waliilipa. Kwa hiyo mwenye hali hii, hatuzungumzie hali mwenye saa na mwenye nini, tabihu, tuzungumzia mwenye hali hana saa, wazi, na hana nini, hana chochote cha kujua isipokuwa jua, kisha jua lifinikwe na wingu, Je, yuwalipa ile saum ama halipi ikibainika kwamba ile jua alikuwa halijazama? Aktharul fuqaha, mafuqaha wingi sana, na ametaja haya Ibn Qudama al-Maqdisi kwenye Al-Mughni, mafuqaha wingi sana wasema yafaa ailipe ile saumu. Si masala rahisi, yafaa ailipe ile saumu. Baadhi ya fuqaha wakasema la, hafai kuilipa kwa sababu rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Na khata imeitwa ni khata kwa sababu gani? Amejitahidi lakini akakosea. Ni kama masala ya nini? Ya qibla. Mtu akiwa mahali ni mgeni pale sehemu, hajui qibla ni wapi na wenyeji wako, kisha akajiswalia tu bila kuuliza, wazi. Kisha ikabainika kwamba ameswali bila yani upande wa qibla, sala yake asih, sala yake ni batila. Kwa hii ni mfano wa mtu ambaye anasaa yuona jua mwadhini huko, kisha akajifanyia tu, somo yake ni nini? Ni batila. Ama ikiwa ni kwa hali ya kuwa amejitahidi na hakupata wa kumtanabahisha, kisha akabainikiwa kwamba jua alikuwa halijazama, wallahu aalam, somo yake ni sahihi, somo yake ni nini? Ni sahihi. Lakini ikiwa amejitahidi kwenye kujua kwamba jua limefanya nini, limezama, ikiwa amejitahidi kwenye hilo, basi biidhnillah somo yake ni sahihi. Wama ja'ala Allahu alaykum fi ddini min haraj, Allah hajawekea uzito kwenye hii dini. Na pia rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, na pia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah tajawaza an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alayhi. Kwa hiyo somo yake biidhnillah itakuwa ni sahihi, lakini kwa sharti ikiwa atakuwa amejitahidi. Hii hadithi tuliyotaja ya masahaba ridwanullahi alaihim, Hisham alisema alipoulizwa, je, walilipa masahaba? Akasema buddun min qada, hakuna budi wafanye nini? Walipe. Alafu al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake amefanya ta'liq kwamba Hisham aliulizwa akasema sijui, la adri, walilipa ama hawakulipa. Hapa ndo khilafu ya maulama ikafanya nini, ikaanzia hapo hizi mbili. Na imethibiti kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwenye Musannaf ibn Abi Shayba kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikula kwa ijtihada kama ile hali ya kwanza, jua lilionekani kwa wingu, kumeingia giza, watu wakajua jua lishafanya nini, lishazama. Kisha ikabainika kwamba jua halijazama, wakala. Imethibiti kwenye Musannaf ibn Abi Shayba kwamba akasema hatulipi kwa sababu tumejitahidi. Na imekuja kwenye Muwatta ya Imam Malik pia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikula, kisha ikabainika kwamba jua ilikuwa halijazama, akasema hadha khatbun yasir. Al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi akasema yani manake kulipa al-qada. Kwa hiyo imekuja, zimepokewa kauli ngapi za Umar? Mbili. Kwenye Musannaf ibn Abi Shayba kwamba ijtihad hawalipi, na kwenye Muwatta ya Imam Malik kwamba ni nini? Ni khatbun yasir, bimaana yafanya nini? Yualipa. Kwa hiyo ni masala yana khilaf, lakini ntabi khilafu iko kwenye nini? Kwenye mtu ambaye amejitahidi kujua kwamba jua limefanya nini, limezama, alafu asipate akajitahidi, wallahu alam, urajih ni kwamba somo yake iko sahihi, lakini sio kwamba haina maana ya ta'jilul fitr ni kwamba ufuturu kabla jua halijazama vizuri, la, haina maana hiyo. Hiyo sio maana ya ta'jilul fitr. Tumetaja maneno al-Baghawi kwenye Sharh Sunna, baada tayaquni ghurubi shamsi, baada ya kuyakinika kuzama jua. Kwa hiyo masala ya adhan, je, adhana watu hula kwa adhana au la? Asl ni ghurubu shams, sio adhan. Jua likizama, mwadhini ameadhini, mwadhini hajaadhini, mtu yaruhusiwa kufanya nini? Kula. Lakini adhan ni ishara ya kwamba maghrib imefanya nini? Imeingia. Kwa hiyo mtu haina shida akisubiri adhana kwa kutayakan kwamba jua limefanya nini? Limezama, la haraj, hakuna shida. Na maneno kama haya ameyazungumza Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, na hivi ndivyo maulama wazungumza.
Hata Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi aliulizwa, mtu anayekula kabla ya adhan, angalia hakuambiwa kabla ghurubi shams, kabla al-adhan, kuonesha kwamba adhani ya maghrib wingi huadhini baada ya kuzama nini, na ndivyo inavyoadhiniwa. Kwa hiyo ile adhan sio alama ya kula, ni alama ya kwamba jua imefanya nini, imezama. Kwa hiyo na hii, kwa nini watu wa mudun ni aula kufuata adhan kuliko kujitahidi? Kwa sababu sisi sasa tuko kwenye miji magorofa, ni ngumu kuona jua limefanya nini, limezama. Kwa hiyo sahihi ambacho tutatumia ni nini? Saa, wakati. Kama sahihi wa jua maghrib sahihi ingia na dakika ngapi? Na nusu takriban, na dakika 29 na nusu na 30 huwa jua lishazama, kwa sababu hizi takwimu zilizopo, walillahi alhamd. Kwa hiyo mwadhini akiadhini na 35, hapa hatukusubiri, wazi, sisi jua lishazama na 30 mtu yaweza kula. Kwa hiyo waadhini wafaa waadhini na dakika ngapi? 30. Mtu akiadhini na 35 amewachelewesha watu kufungua. Kwa hiyo yeye si alama, alama ni kuzama jua, lakini adhana ni ishara ama ni nini? Ni katika vitu vinavyotusaidia kupata uyakini kwamba jua limefanya nini, limezama. Kwa mtu akisema asubiri adhana, usimwambie ni bid'a. La, si bid'a, si bid'a. Ikiwa ataitakidi kwamba adhana mtu hafai kufungua hata kama jua limezama paka adhana, hiyo sasa ni bid'a. Wazi. Lakini ikiwa yuitakidi kwamba mimi sipati uyakini wa kuzama jua paka nisikie adhana ili nipate uhakika wa kuzama jua, ni khair. Lakini akijua wakati wa kuzama jua ni aula afuate. Na pia hapa hii ni dhimma iko kwenye juu ya shingo za nani? Za waadhini. Ni dhimma iko juu ya shingo za waadhini kwenye adhana ya maghrib na adhana ya nini? Fajr. Imma wawapeleke watu kwenye uzushi ama wapeleke watu kwenye nini? Kwenye sunna. Wakichelewesha kuadhini na jua lishazama, wamefanya jambo la uzushi. Na pia vile vile maghrib, afwan aqsid al-fajr, tulizungumzia masala ya suhur na hii bid'a tukazungumzia, tukataja maneno ya maulama kuhusu hii bid'a ya kuweka wakati wa kumaliza kula na wakati wa adhana ya fajr. Wakati wa mwisho wa kula Allah tuambia, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr, paka ibainike fajr. Kwa hiyo ule muda unaoingia adhana ya fajr ndio muda wa mwisho kula. Lakini sasa utaona hizi takwim zinazotoka, wallahu almusta'an, utaona sasa nyingine zimeandikwa Mombasa mwisho wa suhur dakika ngapi? Saa 10 na dakika 50. Fajr saa 11 na robo. Kuna dakika ngapi hapo za kula? Dakika 25 wamnyima mtu, wamfungisha na wakati waruhusiwa kula. Hii ni uzushi, hii ni ihtiyat ya kishaitan kama walivyotaja maulama tulitaja. Kwa hiyo masala ya ta'jilul fitr, kufanya haraka kufungua, ni pale jua likiyakinika tu kuzama uanze kufanya nini? Kula. Wala usiweke ihtiyat na wasawisi wa kishaitan, wasawisi wa shaitan ukasema jua lazama na dakika 30 lakini mimi nitasubiri paka hapo 40, 35, hiyo haifai. Sasa ni bid'a, kukhalifu sunna. Kwa hiyo la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu alfitra. Ta'jilu alfitr ni mtu kufanya haraka kufungua pale jua litakapoyakinika limefanya nini? Limezama. Kwa hiyo masala ya ta'jilu alfitr ni muhimu sana. Kwa hiyo mtu achunge saumu zake, isije mtu ukafungua ijtihadi yako ambayo haitizamu. Manake wewe ukasema lakini mimi alikuwa ninaketi nikaona kama kuna jua lishazama. Hapana, ziko vitu vya kuwayakinisha kwamba jua limefanya nini? Limezama. Huwezi ukajifanyia hivyo. Ukifanya hivyo na ukala, saumu yako ni batil, wafaa uilipe, wafaa uilipe. Na ikiwa umejitahidi kwa mtu kama tuliosema masala ya qibla, amejitahidi lakini hakupata njia za kupata, kisha akabainika kwamba alikuwa amekosea, japokuwa amejitahidi, huyo saumu yake iko sahihi kama walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim. Kwa sababu baadhi ya maulama waliosema saumu ni sahihi, kauli ya Hisham buddun min alqada, wakasema hadha ijtihadun minhu, hii ni ijtihadi yake rahimahullahu ta'ala. Kwa haya ni masala ya ta'jilu fitr, nadhani yatosha. Kwa hivyo tulivyoeleza hizi hadithi mbili, Kesho insha Allah tutakuja kuzungumzia masala ya alwisal, masala yanayofungamanisha na kuunganisha saumu biidhnillahi taala.